The Playlist.
I done told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist nipo na Malaika nabonyeza ngoma tano zikubali na mastori kibao. Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy. You already know I'm back, ladies and gentlemen. You already know. E bana Malaika, kwenye hii ngoma umesound like kuna washikaji walikuwa wanakusema sana, alafu kuna mmoja kama unamjua hivi, alafu ni nani sasa huyo?
Ana, yeah, haya mambo yapo unajua ya kusema sema. Yeah, ukishakuwa mtu fulani hivi yani lazima yani kuna chokochoko kibao zinakuwepo.
Sema umesound kama kuna mtu unamjua, ni nani huyo?
Na mimi nimetunga tu kitu ambacho watu wengi wanakutana nacho. Hata wewe unakutana nacho.
Inakukata sana watu wanavyokuwa nakusema sema ya.
Inakata, but the same times inakuwa inakupa moyo wa kuweza kusonga mbele. Yeah, wanakupa kama munkali hivi ya kuweza kufanya vizuri zaidi.
Inakupa vibe, energy.
Yeah.
Huyu mtu ambaye humo ndani amesikika kama ulikuwa unamchana, baadaye alivyotoka hii ngoma, alikuja akaachana na hiyo miayusho yake ya kuwa na kusema sema hivi.
Anaendelea kishenzi yani.
Basi huyo mbea hatari huyo.
Hatari, yani akome.
Huyo grade ngapi sijui. Huyo atakuwa grade 1 sijui, something like that.
Yeah. Grade 1 plus.
Grade 1 plus.
Yes.
Hatari sana.
Hatari.
Anyways, ukisikia hii hapa ngoma ya Zogo, unakumbuka vitu gani?
Yeah. Mwaka jana kuna vitu vingi ambavyo vilitokea hasa kwenye mahusiano yangu, lakini mbali na hapo, yeah, kuna watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba Malaika hawezi kufika pale na wakawa wanaongea vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo nilitunga, sio kwamba nampa mtu dongo, but ni maisha ambayo pia napitia na watu wengine pia wanapitia.
Oh yeah.
Yeah.
Hii ngoma ulichora wewe mwenyewe?
Yes.
Oh yeah, I like that. I like that. I like production.
Mwenyewe studio. Production alifanya Abidadi. Yeah, tulikuwa studio tu nikaanza kuandika tukafanya.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Mara nyingi muonekano ulikuwa ukifanya production zaidi na Mesen Selekta, and that time ukafanya na Abidadi.
Yeah.
Ilitokea nini hapo?
Nilipenda kubadilisha ma producer, lakini vile vile Mensen pia alikuwa na hamu ya kufanya na mimi kazi.
Oh yeah.
So ile munkali yake pia baada ya kuingia studio akatengeneza kitu kikubwa zaidi, sare nini kwa kila sehemu sare.
Munkali.
So yeah.
Tambwe.
You already know, yes. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist kama kawa, nipo na Malaika anabonyeza ngoma tano nazikubali na mastori kibao mpaka 8 kamili mchana.
Yep.
You already know. Malaika, gotta take you way back, yeah. Mimi nafahamu Malaika alianza na, sio niseme alianza, lakini ile kusikika zaidi na kuonekana ni katika ile ngoma ya Uswazi Take Away ile ya Chegge, sawa?
So I take away, yeah.
Yes. Inakukumbusha vipi wakati ule umetoka kwenye Uswazi Take Away na Malaika huyu wa sasa ambaye amefanya tours za kibabe, amesafiri huku na huku, like brand ya Malaika imekuwa, unajua?
Yeah. Yes.
Yeah.
Nakumbuka kipindi ambacho na hustle, afu sikuwa nategemea kwamba nitaweza kuwa msanii mkubwa kama sasa hivi.
Ukutegemea.
Sikuwa yeah, at that time nilikuwa sina ndoto za kuwa Malaika wa sasa hivi. Kwa hiyo yeah, nilifanya tu and then watu wakawa wanamfahamu Malaika, Malaika, but hawajui ni nani.
Uliji underrate.
Wakimuona kwa sura hawajui ni nani, wasikie tu sauti, so take away. Ni ngoma ambayo pia naipenda, naiheshimu pia kwa sababu ilinifanya kuwa Malaika na kunipa zaidi moyo wa kuweza kuendelea na muziki.
Oh yeah, mlikutana vipi na Chegge?
Chegge nilikuwa nafanya kazi kwa Adam Juma, nilikuwa kama makeup artist. So baada ya hapo nikakutana naye, akanichukua kwenye ngoma yake kwa sababu katika ngoma yake alikuwa anasema kwamba hataki msanii ambaye tena anajulikana. Alikuwa anataka msanii ambaye ni underground. Na mimi kwa wakati huo nilikuwa sijatoa ngoma yoyote, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kufanya naye kazi.
Wakati unafanya pale kazi kwa Adam Juma kama makeup artist, sawa? Alafu baadaye ikaja hii ndoto ya kwenda kuimba kwa msanii. Wakati unatoka kwa Adam Juma mpaka baadaye kuanza kufanya kazi na Chegge, hakukuwa na tatizo lolote lile kwa Adam?
Hapana, kwa sababu Adam alikuwa anafahamu kwamba napenda kuimba, lakini tu nilikuwa sina njia za wapi nipitie. So Chegge alivyokuja ilikuwa ni kama njia ya kuweza kunisaidia kudumbukia humo kupita. Toboa. Yeah.
Muda wote huo ulikuwa una ndoto ya kuja kufanya mziki?
Nilikuwa nayo lakini nilikuwa naimba tu nyumbani. So sikuwa najua kwamba ipo siku Tanzania itaelewa Malaika nani.
Oh, ilikuwa unajifungia tu home nini zile.
Yeah, bafuni ni unaoga sana.
Hatari sana.
Yeah.
Unafanya cover za kutosha za wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Alright, sawa, I like that. Sasa wakati huo nafahamu ni kwamba ulikuwa uko chini ya Chegge au mlikuwa mnafanya kazi na Chegge au Chegge alikuwa kama anakusimamia fulani hivi. Sawa.
No, Chegge hakuwahi kunisimamia. Alinihitaji tu kwenye kazi yake na baada ya kazi yake kutoka tukawa tumeachana hivyo yani.
So kila mtu akashika njia zake.
Yeah.
Sababu inaonekana ni kama vile Chegge alikuwa anakusimamia, alafu baadaye ukaja ukabwagana naye baada ya kuwa tayari umeshafahamika, umeshajulikana, ukambwaga mchizi ambaye mwanzo alikuamini, akakuweka kwenye record yake.
No, haikuwahi kutokea. No, haikuwahi kutokea. Ingawa Chegge alikuwa ananiambia kwamba kama utakuwa unahitaji msaada wa mtu kukumanage nini, we just holler me, mimi nitakuunganisha na watu. So kwa wakati ule nilikuwa bado siko tayari na nilikuwa nimemaliza shule, kwa hiyo vitu vingi vilikuwa nyumbani, unajua bado kimwanafunzi kinaenda kuimba nini hiki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya familia ambavyo nilikuwa siwezi kudumbukia tu hivi kwenye muziki.
Hatari sana. Familia yako ilichukuliaje?
Babangu alikuwa mkali sana. Yaani nisema kweli nimeanza kuongea na babangu kuhusiana na muziki, kukubali muziki mwaka jana.
Eh bana, miaka yote hiyo.
Yeah. Miaka yote alikuwa haelewi, hataki, anataka tu shule. Yaani mama alikuwa haelewi, but baadaye alibidi aelewe.
Na mom?
Yani alikuwa ni mtu wa kwanza kunishauri nini cha kufanya, jinsi ya kubehave na vitu kama hivyo.
Oh yeah, I like that. Sawa, wewe kwako wewe mwenyewe so far ukijitazama vile ambavyo ulivyokuwa na sasa umefika, unahisi umefikia malengo yako hata kwa asilimia fulani hivi?
Yeah, asilimia zimesogea katika 100 labda zinaweza zikawa ziko 60, 75 hivi. Ya bado sijafika ambapo nataka mimi nifike. Bado Watanzania hawajaridhika na kitu ambacho niko nacho, kiko ndani yangu. Still bado na vitu vingi vya kutoa.
Oh yeah. You got a lot to offer, yeah?
Yeah.
Sawa. Hili ni swali fulani hivi la kizushi. Inadaiwa kwamba baadaye ulikuja kupata mchizi fulani hivi ambaye alikuwa na mkwanja fulani hivi wa kutosha hivi, ambaye huyu mchizi akaanza kukumanage, mkafanya vichupa vikali, mkafanya kazi kwa Mesen Selekta, mkaanza kufanya mikono kibao, lakini baadaye tena ukaja ukambwaga Chegge na ukamtosa Adam Juma. Ni kwa sababu ya yule mchizi ambaye alikuwa na mkwanja kwa ajili ya kuja kuinvest kwenye kazi zako.
Kwanza ieleweke, Chegge hakuwahi kunimanage. Chegge ilikuwa ni mtu tu ambaye ameniomba kufanya naye kazi na kazi ikatoka. So tukawa tumeachana hivyo. Nimeshiriki kwenye ngoma yake na ni ngoma ambayo pia iliniweka kwenye position nzuri. Adam Juma ieleweke kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, na baada ya kuingia kwenye muziki, vitu vilikuwa vingi, kwa hiyo nikaagana na Adam Juma kwamba siwezi kuwa huku, nitakuwa kwenye muziki, na aliridhia. Alafu kwa huyo mchizi ambao unamuongelea ilikuwa ni kawaida tu kama watu ambao wana dates, yani unakutana na mtu mna date and then yeah, mnasaidiana maisha. Hakuwa ni meneja, yani hatuna mkataba mimi na yeye, hakuwa ni meneja.
Oh. Haikuwa management kumbe.
No, haikuwa management.
So
Ilikuwa ni kama wewe jinsi unavyoweza kumsupport mke wako, anaenda saluni, anaenda wapi. So na yeye ilikuwa ni hivyo. Ila watu bwana wanakuza vitu vingi sana.
no, sasa silionekana kwamba vile like mtu ambaye alikuamini kwa mara ya kwanza, kwa this case ni Chegge, sawa? Alafu like hapo I mean ghafla vile vitu vikazima. Ghafla anaonekana Malaika yupo na mchizi ambaye anamkwanja, anasimamia shows, anasimamia sawa videos, anasimamia branding, image and all that. Alafu ikaonekana okay, kwa sababu kumbe ni mkwanja ndio maana amewabwaga wale wachizi ambao walimpa nafasi kwa mara ya kwanza.
Kwanza hakuwa na mkwanja hivyo kama jinsi watu wanavyosema.
Yeah.
Mchizi tu wa kawaida.
Mchizi tu wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Wa kawaida sana, eh?
Lakini niseme kwamba nitakuwa muongo kwenye mahusiano. Kuna vitu yes alikuwa ananisaidia kama mpenzi wa, yes, kama mpenzi wake.
Ana support.
Lakini hatukuendana, na kuachana sio kwamba mnaachana kwa visa au kwa nini. Hatukuendana tu tabia, ni kwamba hatuwezi kuwa pamoja sehemu ambapo sisi tunaelekea. Mimi na malengo yangu na yeye ana malengo yake. Tukiyaweka pamoja tunaona haviendani, so shika njia yako nishike njia yangu. Lakini si kwamba tunafanya for me it was for good, lakini kwake yeye alichukulia kama beef hivi.
It was for good. Umeshakuwa hivi sasa hivi.
Yeah, kama beef hivi.
Nishakusogeza, nishakufanyia mipango yote nini.
Lakini ukae kujua kwamba sio yani mimi ilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo kama sasa hivi ambapo mimi naweza kufanya.
Umefika sehemu sasa hivi alafu ndo kama mimi nakwambia ndo maana
Ila nilikuwa na mheshimu kama ni mpenzi wangu kwamba labda kuna video inatakiwa iende sehemu fulani, mimi siwezi kwenda kule, wale ni washikaji. Wewe ukiongea na mshikaji mnaweza mkaelewana, so anaenda yeye. Kwa hiyo na washikaji wakawa wanamchukulia kwamba mchizi wake, ikavaa image ya kwamba yeye ndo kila kitu, lakini si kwamba alikuwa ni kila kitu, ni mtu kama jinsi ambavyo mtu mwingine anavyoweza kumsaidia mpenzi wake.
ikavaa ile image ya kaka manager. Sawa, swali la kichokozi la kizushi actually ni kwamba hapo umesema mliachana for good.
Yeah.
Hili ni swali la sijui kama ushawahi kukutana nayo hii. Ni kwamba inadaiwa zilikutwa SMS kwenye simu yako za DJ fulani hivi na ndio ikawa sababu yenyewe kutemana.
DJ sijui wala sijui kusikia.
Zilionekana kwamba like kuna message za DJ nini kama mmewakiana sana hivi, mme fall in love. It's like kama ulikuwa umekaa kwa huyo DJ afu mchizi alivyokuja kuziona zile akawa heartbroken, ndo sababu yenyewe kutemana.
Da, sielewi, labda yeye mwenyewe kitu anaweza akasema ukweli, but Sijawahi kudate na DJ, sijawahi kutoka na DJ, and I respect kila DJ huko nje, so hata ni mara chache mimi yani kuonana nao, yani inakuwa ni ngumu.
Sio hata presenter.
Ni misemo tu, unajua vitu vikishatokea kila mtu yeye anazogoa kitu chake, yani kila mtu anaweza kaongea kitu ambacho anajihisi kwamba hiki kinamridhisha kuongea.
Zogo. Okay.
Yeah.
Sawa, I like that. When Mensen Selector mlionekana mnafanya kazi kwa pamoja kwa uzuri sana. Mlitengeneza kama chemistry fulani hivi, zile sare sare nini. Baada ya pale ikapotea fulani. Hizi projects zitakuja kuendelea tena au ni aje ni aje?
Mensen ameshanipigiaga simu akaomba tufanye kazi, lakini kwa bahati mbaya tayari nilikuwa na vitu vingine, kwa hiyo tukawa hatujaweza kufanikiwa tena kufanya kazi. But sio adui, ni mtu ambaye tumefanya kazi na tuko kwa uzuri, so naweza kurudi hata kesho nikafanya kazi naye vile vile.
Oh yeah, I like that. So right about now unaenda unabonyeza ngoma gani tena ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Ili ni John Legend. Yeah.
Inaweza kaa dedication pia.
John Legend, yes. Wimbo unaitwa Love Me. Eh? Yes. Na upenda wimbo na maneno mazuri. Anasema love me now. Yaani usisubiri kesho, usisubiri kesho kutwa, no, as long as tuna chance sasa hivi, tupendane tu sasa hivi.
Nani huyo?
No mtu yoyote, kwa sababu hata ukiangalia ile video ime include watu tofauti tofauti, watu wa mapenzi, watu wa kawaida, nini tofauti tofauti tu ambazo hata wewe nipende leo, usisubiri nikafa ndo unipende.
Una
Yani unajua.
hatari sana. Una date nani right now?
I don't know nobody.
Baada ya kumwagana na mchizi.
Nobody.
Nobody. Sio yule T yule.
T, who's T?
Sio Timbulo.
No!
I heard that una date na Timbulo. Man.
No, actually mimi natimbula tumetibuana vibaya na I know. Haiwezi katokea.
What happened? Kwa umemwagana na mchizi, umemwagana tena na Timbulo.
Na yani inaonekana mimi mtu wa kumwaga mwage.
Like what happened, man?
No, kila kitu kinakuwa kina sababu. Na imani katika watu tu ambao labda nimeweza kuachana nao ni ex boyfriend wangu na iko hivyo, lakini vitu vingine vyote vinakuwa tu ni nyuma ya pazia, havijulikani wapi vinatokea, wapi vinaenda. So ni vitu ambavyo vinakuwa vipo around, yani vinaongelewa, havina ukweli wowote.
Hapo sawa.
Ipo, yes.
Sasa nimekuuliza kichokozi tu na date na Timbulo kwa sababu ndo story ambazo zipo.
Hapana, actually sijaonana na Timbulo sina mwaka.
Mwaka mzima na mna date afu mwaka mzima muonane.
Alafu sijawasiliana naye, yani sijui hata yuko wapi.
Ala?
Sijui hata anafanya nini yani.
Baby baby.
No man.
So hii ngoma ya Love Me Now, John Legend, unaidedicate kwa nani?
Ni dadangu.
Dada yako.
Yes.
Oh yeah.
Anaitwa Anna Violet.
Okay.
Yeah.
Sawa. So guys, tuisikilize then narudi na Malaika kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe Kelly Lomi, you already know, huh? Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy. Nipo na Malaika kwenye show la Kibabe The Playlist. Yeah.
Yep.
Aha, kisha bonyeza ngoma ya John Legend Love Me Now. Imekuwa dedication kwa dada yake, though hajaniambia dedication kwa mchizi gani. Sawa. So tuta find out, tutajua tu.
Yeah.
Malaika, kumekuwa na wasanii wengi sasa hivi wa kike kwenye game ya Bongo Flava, which is good.
Yeah.
Sawa, lakini wengine wamekukuta na kuna wengine uliwakuta.
Yeah. Yeah.
Kwenye wale ambao uliwakuta na hawa ambao wamekukuta, kuna msanii yoyote yule anakupa challenge, anakupa stress hivi kwa jinsi ya ushindani ulivyo na jinsi ambavyo watu wanakimbiza kwenye game?
Oh yeah, kwa kila msanii unajua sisi Tanzania au wasichana wengi hatunaga ile kutoa labda anatoa album afu album yake yote kali. Kwa hiyo ukamkubali kwa album, unamkubali kwa single moja tu.
Moja.
Yaani kwamba kuna wakati ananyosha, kuna wakati yupo chini.
Mnyoosho. Anashuka.
So mimi kwa kila msichana ambaye anafanya ngoma kali kwa wakati huu ananipa stress. Yaani nakuwa nasema yes, huyu naye ananitekenya, huyu, acha nimkalie vizuri. Yeah. So inakuwaga hivyo yani.
Oh yeah.
Yeah, lakini sina space kwanza kusema kwamba mtu fulani ndo ananiumiza mimi kichwa, hapana.
Huyu. So ni msichana ambaye anafanya poa kwa muda huo.
Msichana anayefanya poa kwa muda huo. Yes. Although sasa hivi naweza kusema tu Vanessa pia ananiumiza kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshasogea sehemu ambazo mimi naenda kusogea.
Kwa haraka haraka. V-Money.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo namwangalia pia.
Kwa hiyo V ndo ambaye anakustress muda wote kwa jinsi ambavyo anaenda speed.
So muda wote kihivyo, lakini kinachoni stress kwake ni kwamba ana connection ndefu sana ambayo mimi inanichukua muda pia kuijenga ili kuweza kufika.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. You have that hiyo point ya kinyama sana. Kwa muda umekuwa unafanya ngoma zako mwenyewe, sawa eh?
Yeah.
Ukiachana na kumshirikisha Mesen, sawa, lakini kama unafanya mwenyewe mwenyewe hivi, Comments nyingi za mashabiki zako wanatamani siku moja muone Malaika anapiga mikono na wasanii fulani hivi wa Afrika au nje ya Afrika ambao ile kolabo ifungue njia zaidi kwenye mziki wa Malaika.
Yeah. Yeah.
Hivi juzi juzi uko pande za Marekani, umefanya tour ndefu kule nini, uliweza kutumia chance hiyo kupata connection za kolabo na wasanii?
Yes. Yeah. Yeah, niweza kusema kwamba kutoka kwangu nje ya Tanzania ni exposure tosha ya kuweza kunifundisha vitu vingi sana na vile vile kupanua wigo wa kuweza kukutana na wasanii wengine pia. Yeah, nimeweza kukutana na wasanii kutoka Sierra Leone ambao pia nimefanya nao kazi.
No.
Msanii pia wa Marekani, siwezi kumtaja kwa sasa hivi, lakini pia nimefanya naye kazi, ni kazi ambazo tayari zipo muda wote zinaweza zikatoka.
Ziko tayari?
Yeah. Na nyingine pia nimefanya mimi mwenyewe. Lakini zaidi ya hayo nimepata connection pia, yule msanii wa Sierra Leone anajuana sana na Davido. Kwa hiyo pia tulipata kuongea live na Davido.
Okay.
Lakini
Okay, so kuna mipango ya kufanya collab na Davido.
huenda anytime.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Hizi vitu zote umezipata baada ya kuwa umeshafanya hiyo ziara yako ya huko nje, so imekupa connection zaidi, sio?
Connection zaidi, yani nimetanua wigo.
I like that. Ukimtoa huyo Davido, Sierra Leone, tetesi ambazo mimi nafahamu ni kwamba ulipata chance ya kupiga story na management au Justin Bieber, something like that.
Yeah.
Nimesikia hiyo kitu. Hii kitu imekaaje?
Yes, wakati nafanya ziara yangu ya Los Angeles, watu ambao walikuwa wamenipokea kule, kuna mtu mmoja anaitwa Deo ambaye anafahamiana na kati ya watu ambao wako kwenye management ya Bieber. Sehemu ambayo yeye anarukaga madebe yake ndio watu ambao wa Bieber wanaendaga pale. Kwa hiyo akawa ameonyesha kazi zangu na wakawa wameelewana kwamba tutaweza kufanya. Lakini ilikuwa ni pombe tu za club. Kwa hiyo wakawa wamempa appointment kwamba kesho yake saa 7 tungeweza kukutana kwa ajili ya kuongea. So baada ya kukutana kesho yake wakawa wamesema kwamba unajua nini, ile ilikuwa ni pombe tu, lakini kwamba Bieber sasa hivi anaingia kwenye show ambayo itachukua mwaka mzima. So kama ni vipi inabidi mtulie mpaka mwaka mzima ufike and then ndo tufanye.
Awesome.
So kwangu mimi haija disappoint kwa sababu yeah, nimepata kupata connection ya kuwajua hata wale pia.
Yeah, I like that.
Ni njia mojawapo, yeah.
So hizo connection umeendelea kuzikeep ili baadaye vitu vije kutokea?
Yeah.
Okay. Kwa kutumia hao hao washikaji, ukimtoa Justin Bieber, kuna washikaji wengine wote wale wa Marekani ambao umepata connection ya kufanya nao mikono?
Yeah, kuna producer ambaye amefanya kazi ya Beyonce.
Wow.
Yeah, kuna wimbo mmoja wa Beyonce, I don't know, nimesahau jina, Drunk in Love.
Kazi gani hiyo Beyonce? Drunk in Love, yeah?
Yes, ametengeneza ile beats na pia ameandika. Kwa yeah, nimepata
So nafanya kazi na producer ambaye aliwahi kufanya kazi na Beyonce.
na Beyonce, yes.
How cool is that? How sick is that?
Yeah, nimefika pale and then akanitengenezea beat nikafanya kazi na msanii, yeah, kufanya kazi na msanii mmoja wa Marekani wa kule kule ambaye yeye mwenyewe pia ndo aliniunganishia.
Kule kule. Nani huyo? Huyo ni nani ya msanii ambaye umefanya naye?
Siwezi kumtaja sasa hivi, lakini kazi itakapokuwa tayari watu watapata kuiona.
Unaogopa watu watakuwahi nini?
No, bongo bwana, tuna vitu vingi bwana. Yeah.
Sawa, hili ni swali lingine ambalo linakuja hapo hapo. Mimi nafahamu wasanii wa Marekani au watu ambao wako kwenye industry ya muziki kama ni producer or something like that, mara nyingi wanaangaliaga mkwanja zaidi, sawa?
Yeah.
Hata kama ni kufanya collab or anything, wanaangalia mkwanja zaidi.
Yeah.
Umemtaja hapo Davido pia ambaye naye sasa hivi anaangalia mkwanja kwenye swala la collab. Hao washikaji umewalipa mchele wa kutosha mpaka umepiga nao collab hizo?
Nisema ukweli, nikianza na mtu wa Sierra Leone, no, sikuweza kumlipa, ila ni mtu ambaye alisikia kazi yangu. Nakumbuka kwenye show pia wakati niko alikuwa ni shabiki ambaye alikuwepo kwenye show yangu. So wakati nashuka aliomba appointment na mimi. Baada ya kumpa appointment tulipokutana aliomba tufanye kazi. Nia yake ni kutanuka ndani ya Tanzania.
So ni yeye mwenyewe ndo alikureach.
Yes, ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kumlipa mmoja. Alafu huyu mtu wa Marekani ambaye ni watu ambao nilimkuta ambaye na huyo producer wa studio ambao walikuwa wanafahamiana. So alivyoniona tu alinikubali and then akatengeneza beat akaniambia usijali, mimi nitamuita huyo mshikaji atakuja hapa. Mimi nikamwambia sina hela bana. Akaniambia haina noma, yani huyu mshikaji anakuja ni mtu wangu.
Kwa amekupa beat for free.
Beat for free na akanitia hiyo.
Damn.
Yeah.
Inawezekana hiyo kitu, eh? I like that.
Yeah.
You never know.
Yes.
Kuna mambo mengi.
Yeah, siwezi kudanganya kwamba nimelipa maana sijalipa.
Davido umemtoa.
Davido no, kwa sababu hatujafanya kazi, tuliongea tu kwenye simu.
Alikuchaji kiasi gani? Maana yule jamaa yule.
Hatujaongea habari za kuchajiana. Alisema tu once tutakapokuja kufanya kazi then we talk serious.
Maana Davido kwanza nataka umweleze hiyo ngoma inahusiana na nini, hiyo ngoma inarekodiwa studio gani, chupa atafanya nani na chupa litafanyika lini, alafu hiyo chupa litakuwa promoted vipi?
I don't know, mimi hakuniuliza hizo mambo.
Yeah.
Hakuniuliza hizo mambo, nafikiri kwa sababu labda nimeongea labda na mshikaji wake, lakini point aliyosema ni kwamba Pale ambapo tutakuja kufanya kazi ndo tutaweza kukaa chini sasa na kuongea. Huenda hapo ndo nitakapopigiwa ngoma. Yeah.
Sijui kama utaweza kuicheza, but it's all good, sawa.
Yeah.
Okay, ukijitazama sasa, nimekuuliza hili swali like mashabiki wanaona like ni vizuri, it's about time kwa Malaika kuanza kufanya hizo collab kubwa ili naye afike huko. Sasa ukijitazama kwa jinsi ambavyo game inaenda sasa hivi na ukimchukua wewe jamaa wa Sierra Leone pamoja na kina Davido au kina Justin Bieber nini, unafikiri itakuchukua muda gani mpaka hivyo vitu I mean vitokee?
Yeah. Kwanza kabisa niweze kusema kwamba nimekaa kimya kwa muda mrefu, na ukimya wangu wa kutotoa ngoma ni kujipanga na kutengeneza misingi mizuri.
Yeah.
Maana yangu ni kwamba katika mwaka mmoja nyuma ambao nimefanya kazi, nimeshajua makosa yangu yako wapi, wapi nirekebishe, vitu gani ambavyo natakiwa kuviandaa ili kuweza kuwa sehemu ambayo nataka kuwa. So misingi ni mizuri. Kama ikitokea nimeanza kuachia hizi kazi, so wategemee kwamba ni kazi ambazo zinatoboa, yani sio Tanzania peke yake.
So how long itachukua?
I don't know, but very soon watu watapata kujua.
Ndani ya mwaka huu probably.
Tayari ushaona kwenye Insta yangu nimeshaanza kuweka soon soon. Kwa hiyo vitu vinaiva.
So ndani ya mwaka huu vitu vita happen.
Yani yes.
Alright. So right about now unaenda unabonyeza ngoma gani tena ingine ya pili kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Right now kuna kitu inaitwa Rock By, amefanya huyo mtu anaitwa Clean pamoja na Shampoo na Anna.
Yeah.
Hii ngoma ni kali sana. Yaani maneno ambayo yako mle ndani huwa nayapenda. Mtu anapokuambia "I got you, somebody's got you", yani unajua yani kwamba mwenye, yani hata kama uko umefreeze, yani unajisikia kwamba umerudi, yani umekuwa mpya. Lakini vile vile ni ngoma ambayo napenda video yake. Iko very simple, imechukua location mbili tu, lakini imetoka ni kali na ni ngoma ambayo ina bang America nzima.
Na sio America tu, all over the world right now.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Upiti kwenye bajaji, kwenye daladala, kwenye yeah.
Unaisikia "Rock My Baby"?
You already know. Yes, I got Malaika kwenye show la Kibabe The Playlist. Kama ka, you already know. We are here, Terara Beach, Dar es Salaam, you already know. Yes, umeshasikia ngoma mbili, bado ngoma tatu kutoka kwa Malaika. Ni ngoma gani na kwa nini mpaka 8 kamili mchana, sawa eh? So yes, bana Malaika, nataka nisikie kutoka kwako wakati uko kule pande za Marekani. Najua umekutana na watu wengi, umepata experience na umesema exposure ya kutosha.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umejifunza kule wakati uko pande zile?
Muziki ambao wao wanauendesha ni tofauti na sisi tunavyoendesha huku. Yeah, kama ni watu ambao wanakuchukua kwenye show, mfano kama mimi ambao wamenichukua Safari Entertainment, ni tofauti na watu ambao nishai kuchukuliwa nao huku. Wanajua thamani ya msanii, so wanakuandaa kisaikolojia, unakuwa unaelewa. Kwa mfano kama mimi ni mara yangu ya kwanza kufanya show kubwa kwa Marekani, kwa kidogo nilikuwa na uoga, lakini waliniwekea mazingira ya kuweza kujua kwamba natakiwa kufanya nini, mimi ni nani, yani waliniwekea zile confidence.
Yeah.
Lakini licha ya hivyo, mbali na show, wanakuelekeza, wanakufundisha sehemu za kuwa unatembelea kwa ajili yako, wanakupa gym na vitu kama hivyo. Bwana, hapo unaweza ukapiga show ya kwenda labda wapi, let's say labda Mtwara wapi, mameneja wanakuangalia tu, hawajui umekula, hawajui umefanyaje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia nimejifunza thamani ya kwako wewe msanii unaanza kujipa wewe before hujapewa na mtu mwingine.
Yeah, I like that.
Lakini licha ya hivyo, nimepata kutembelea baadhi ya vituo ambavyo vinafundisha muziki, so ni vitu ambavyo pia nimejifunza ambavyo vitapata kuonekana kwenye ngoma zangu ambazo zinafuata.
Oh yeah. Oh yeah.
Na zaidi vitu vingine ni watu wakula na upendo bwana, sana sana, yani sana. Lakini nimejifunza vitu vingi, yani mpaka vinanichanganya kuvielezea. Yeah, jinsi ya kuandaa ngoma zako, wakati gani uweze kuzitoa.
Yeah.
Yani kuna sisi tulikuwa tunatoaga toaga tena kwamba kesho kesho pa nimeposti Instagram natoa ngoma yangu, lakini kuna maandalizi before hujaanza kutoa ngoma yako ya social media na ya kwako wewe mwenyewe before hujatoa ngoma.
Process ile. Mnayabutua tu. I like that, I like that, I like that. Sawa. Inadaiwa kwamba wakati uko pande za Marekani, Malaika hatari sana. Ni kwamba hujalipwa hata 100 kwenye show zote zile ulizozifanya, badala yake tumelipiwa hoteli pamoja na ndege, alafu ni kama vile washikaji yani amemalizana tu juu kwa juu, zaidi tu ya ndege na hoteli na biashara ikawa imeishia hapo, lakini kwenye show zote zile haujalipwa hata 100.
Niseme kwamba katika kila show nilokanyagwa, I mean nilokanyaga, sorry, sio kukanyagwa, kanyaga. Katika kila show nilokanyaga nimelipwa, na isitoshe swala la hoteli, mimi sikuwa nakaa hoteli. Mimi kule, I mean, nina mama yangu naweza kusema ni mtu ambaye namheshimu, ni mtu mzima na namuita kama mama kwangu, ambaye nilikuwa naishi kwake, ambaye ilinipa muda mrefu wa kukaa kule na kujifunza vitu vingi kuliko kukimbiza show kwa hoteli inakuwa ni gharama. Kwa hiyo Alikuwa anasimamia pia kila kitu cha mimi kuhakikisha pia nimelipwa katika kila show ambao unaona kwamba nimeiposti, nimelipwa na nimelipwa pesa nzuri, ndio maana niko hapa leo.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. So hizi ma stories ni kwamba like kule washikaji wameenda tu like kama ni hujalipwa hata 100 nini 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 inakuwaje?
Maneno zogo, si unajua mtu analianzisha tu anapotokea, analala anaamka anamuota malaika, ni lazima muongelee malaika, jina kubwa.
Manake watu walikuwa wana expect kwamba kama umelipwa basi vingeonekana vitu fulani hivi, labda mkebe, ndinga, nini, madude gani, nini.
Wanataka vionekane nini? Asa unajua kila mtu ana malengo yake, mimi na malengo yangu yani tofauti, kwa sababu najua nataka labda kufanya mziki kwa muda gani, so natakiwa vitu gani niwekeze. Mimi nawekeza, sio kwamba nataka kushow off. Ni show off for what?
Oh yeah? Show for what?
Yeah.
I like that attitude though. Sawa.
Aha.
Kwa nini ziara yako imechukua muda mrefu sana kule Marekani?
Yeah, kwa sababu pia nilikuwa na show ndefu. Hakuna, nafikiri katika wasanii ambao wameenda hakuna mtu ambaye ameshafanya show 17 Marekani katika miji yote. Kwa hiyo nilikuwa na show ndefu, lakini vile vile sikuwa nakaa kwenye hoteli. Ni kitu ambacho kinawaumiza pia watu ambao wanakuchukua. So sikuwa nakaa hoteli, nilikuwa nakaa kama nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi pia kupanga show yangu mwezi baada ya mwezi.
Sawa, hapo hapo kwenye kukaa nyumbani hapo Malaika. Pana jambo hapo. Yadaiwa kwamba like yule mama ambaye ulikuwa unakaa naye home ni kama vile like mmejiachia sana mpaka ikaanza kupelekea watu kuna mambo fulani mengine yalikuwa yanafanyika humo ndani.
Mambo gani?
Hayo hayo mambo hayo.
Mimi sijui.
Kwa mwezi huu tena sio swadakta kusikika, lakini umeshansoma. Like yani kama wewe na yule mama kuna vitu vingi mlikuwa mna share yani.
We nini?
Mmeshare vitu vingi sana. Na ndio maana umekaa muda mrefu kule Marekani. Maana it's not a joke kukaa Marekani kwa muda mrefu.
Yeah, sijui hata nilizungumziaje, lakini niweke wazi kwamba mimi nashukuru kwamba kila mtu anaweza kaongea vyovyote vile anaweza kuongea. Yule ni mama, ni mtu mzima na yuko serikalini. Kufanya hivyo image yake na image yangu mimi ni vitu viwili tofauti, kuanza kushare vitu vya ajabu ambavyo wewe unavizungumzia. Nasema hivyo kwa sababu jana hilo swali pia nimekutana nalo. So naelewa ni kitu gani ambacho unazungumzia. Ni ngumu sana. Ni mama ambaye namheshimu mpaka leo na pia amekuwa ni msaada mkubwa sana kutoka sehemu ambapo nilipokuwa na mpaka hapa nilipofika, na still bado anaendelea kunisaidia.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Social media yo. Sawa. So right about now nenda una drop tena ngoma gani ingine na kwa nini?
Hii ngoma inaitwa Swala la la la. Yeah, hii ngoma naipenda, mshikaji alivyofanya video, yani ilikuwa, yani hata kama hujui kucheza lazima ujifunze kucheza ili ngoma uende nayo sawa. Afu Nicki Minaj alivyopita vile mimi nimependa sana. Huyu mshikaji anaitwa Johnson.
Oh yeah.
Kali sana, yani nimekubali anachokifanya.
Yeah.
Ukiniambia leo unataka kufanya collab na nani, nitakwambia da, yule mshikaji kwanza.
Jason Derulo, huh?
Ni vibaya mno yani.
Okay, I like that, I like that, I like that. So boys and girls, ladies and gentlemen, narudi tena kwenye show la Kibabe The Playlist na Malaika. You already know, eh? Yeah, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Nipo na Malaika kama kawa, shabonyeza ngoma tatu, yes. Bado ngoma mbili, ni ngoma gani na kwa nini? Yeah. Bana Malaika, bado tu pale pale Marekani.
Yeah.
Stories zingine ni kwamba moja kati ya promoter ambaye alifanikisha ziara yako ya kule, inadaiwa kwamba mlijiachia sana mpaka mkafika kwenye point ya kudeti hivi, na ndio maana ziara yako ikawa ndefu sana ukachelewa kurudi Bongo. Kuna show zingine ziliendelea kule.
Da. Watu wanaunganisha maneno sana. Da. Ni hivi.
Da.
Eh?
De.
Yani ni hivi, kwanza ijulikane sijachukuliwa na mtu mmoja. Hii ni kampuni Safari Entertainment, imeunganisha watu watatu ikiwemo DMK, ikiwemo Fanueli pamoja na Batamula.
DMK ndo ambaye anaonekana sana.
Umeona? Baada ya kufika kule, mji ambao nimefikia, hawakai mji mmoja. Huyu anakaa Dallas, huyu anakaa California, huyu anakaa DC. Mimi nilifikia DC. Kwa hiyo mimi ni mgeni wao. Mji ambao nimefikia DC anakaa huyo DMK. Kwa hiyo ndio mtu ambaye alikuja pia niko kwenye mji wake, kwa hiyo mimi ni mwenyeji wake. Kunionyesha mji sio mbaya. Lakini pia naweza kusema kwamba watu wanapenda kuongea vitu vingi, hasa pale wanapoona ndege yako imeamka. Yaani wanapoona unaanza mafanikio, ndio watu wengi wanajitahidi kuongea vitu vingi.
Vitu vinaanza kutokea.
Mmoja kitu ambacho kinaumiza kichwa sasa hivi watu wengi ni kwamba hawafahamu Malaika anatoka na nani. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakaa naye karibu anaonekana huyu ndo anayetoka naye. Yaani
Fuck that, umetoka juzi tu hapa kumwagana na mchizi.
Yeah, yani unaweza kukuta hata na mtoto mdogo, yani nimekaa naye basi nitaambiwa huyu ndo anatoka naye sasa hivi. So wameniweka mpaka kwenye kundi ya kwamba nikikaa na msichana pia basi Mbona hatumsikii yani akitoka na mwanaume basi anatoka na msichana? It's not fair, man. Lakini jinsi ilivyo ni kwamba wale nilikuwa nafanya nao kazi, tour yangu ni ndefu kwa sababu mziki wangu kule Rarua imepenya sana. Na katika kila sehemu haikuwa imepangwa kwamba nimalize show kwa muda mrefu kiasi hicho. Muda wangu ulikuwa ni miezi 3 tu.
Haikuwa imepangwa.
Lakini baada ya kufanya show ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanya kwa miezi 3, ilitokeza miji mingine kama mitatu ambayo ilikuwa inapiga simu kwa ajili ya kuuziwa show. Na wakaongea na mimi, nikakubali kwa sababu narudi Tanzania kufanya nini, project yangu bado sijamaliza. Kwa hiyo lazima nipige show, kazi bwana, hela inaingia kwenye account fresh. Na ndio maana kazi yangu ikawa ni ndefu, lakini there's nothing between mimi na promoter yoyote na DJ yoyote na mtu yoyote yule.
So kumbe So hizo show zingine zilikuja kule kule wakati upo kule kule Marekani, hazikuwa zimepangwa hizi.
Show tatu, yes, zilikuja nikiwa Marekani.
Okay.
Show ya Seattle, sikumbuki na mji mwingine, but ni show tatu ambazo zilikuja nikiwa pale pale.
First thing ile ulivodondoka tu nikaona umepiga kwanza picha upo White House.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah, ndo sehemu zenyewe za kufika zile.
Ndio sehemu zenyewe za kuvimba hizo.
Yani lazima vipi? Yani utasemaje nifika Marekani hujafika pale? Yani lazima Trump akuelewe.
Hatari sana. Nani alikupiga picha ile?
Nilikuwa mimi na mama. Yeah, so tulikuwa tumeenda pale kwa ajili ya kutembea.
Haya. Hapo hapo kuna video clip fulani hivi. I think uliposti wewe, alafu ilianza kutrend kwenye mitandao. Mchizi fulani hivi yupo katika chumba kimoja cha hoteli anacheza ngoma ya rarua rarua, anakata mauno hatari nini nini.
Yeah. Yeah.
Kaonekana ndo new bebe.
No. Actually ukiniuliza yule mshikaji mimi simjui. Ni video ambayo nilitumiwa na nikaona ameicheza Rarua vizuri sana na ni mtoto wa kiume.
Ukawaka.
Yaani nikasema ni fani, unajua, nikasema mbona huyu mvulana amekata mauno kunizidi mpaka mimi nini?
Sio kwa uno lile. Hatari. You're like damn.
So nikawa nimefurahia kwa sababu nikamwona kwamba ni fan na muziki ameufeel, yaani Rarua ameivaa.
Ukam DM
Kwa hiyo nikaipenda nini nikaiwasha.
ukaiwasha.
Kuiwasha ikaleta maneno mengi sana. Nikasema da, yani wabongo bwana.
Una handle vipi criticism? Vitu kama hizo zikitokea una handle vipi?
Nikishajua kwenye moyo wangu nikishajua sio cha kweli, lakini zingui yani. Na kiacha kiendelea.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Utarudi tena Marekani anytime soon kwa ajili ya kuendeleza hizo mashows and stuff like that?
Yeah.
Kwa zitakuwa ni shows kama za event au shows zingine?
Uliona mwanangu nimeshachukua nini, nimeshachukua makadi yao kule.
Madude yote hatari.
Yeah.
Meno yako yamefanyaje? What happened?
Nimeyatengeneza. Yeah. Yeah.
Hii umefanyia Marekani?
Huyo nimefanyia papa.
Bongo hiyo. Kitu gani ambacho kimetokea mpaka umefanya hivyo meno?
Nimeona level ambayo inakwenda lazima kuna vitu nivirekebishe. Yeah, ikiwemo pia moja wapo pia ni muonekano wangu. Yeah.
Lakini hizo sio kama grills, si ndio? Hizo zinawekwa kwa sababu ya kufanya meno yawe imara, yawe sawa, yajipange and stuff like that.
Yawe sawa, yawe sawa, yeah. Yeah, unapanga meno yako sawa.
Na yeah. Hizo sio grills, hizo sio swaga.
No, no, sio swag.
Hizo ni kwa ajili ya kutengeneza meno.
So, yeah, sio swag.
I know those stuff. Nazijua hizo vitu.
Ni afya, hii ni afya.
Yes.
Yeah.
How long hizo tayari uko nazo?
Wiki moja sasa hivi.
Na unatakiwa ukae nazo kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yes.
Damn, sawa. Kwa sababu umesema brand yako inakuwa nini, meno yako ilikuwa haijajipanga sawa, ndio maana umeamua kuweka hizo.
Yeah, kitaalamu ukiangalia, yeah, kulikuwa kuna tatizo kwenye meno yangu. Kwa hiyo baada ya kumuona daktari, huwa nafanyaga check up. Kwa hiyo baada ya kumuona daktari akanishauri pia, kwa sababu ni star, watu wengi pia wanakuangalia na sasa hivi muziki wako unavuka boda, so lazima kuna vitu vitengeneze.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Sawa. So far muziki umeshakufanyia nini?
Vitu vingi, vitu vingi sana. Kuanza kuvielezesha kimoja kimoja ni ngumu. But yes, nina sehemu ya kukaa, nina muziki pamoja na matangazo.
Nyumba imetokana na nyumba imetokana na muziki, sio? Muziki pamoja na matangazo.
Yeah.
Na sio kwa sababu ya yule mchizi.
Hakuna mchizi. Mchizi gani?
Na lile Vogue jeusi liko wapi lile? Lilikuwa lina number plate jina lako.
Da, yani mimi mwenyewe hilo nalishangaa chenzi, yani sielewagi unajua.
Damn! Hivi mchizi gani yule?
Da, mimi sielewi yani. Sijui, yani sielewi. Labda mchizi pia alikuwa anatangaza nimemnunulia labda Malaika Vogue ama nini nini, lakini mimi ni vitu ambavyo
Ilikuwa ni surprise, ilikuwa ni birthday gift ile.
sijawahi kuimiliki wala sijawahi kuiona kwenye mikono yangu. Yeah.
Zilikuwa ni picha tu zina trend huko nini.
Picha nafikiri na maneno, I don't know.
Hatari sana.
Yeah.
Alright, kwanza sawa. I'll be back na hii hapa. Right about now una drop ngoma gani ingine na kwa nini?
Sasa hivi bwana, nipo kwa huyu kaka mbongo Mtanzania mkali kabisa, mwana hip hop long time. Mimi toka hata sijafikiria kuimba nini, namsikia ngoma zake kali, mstari hatari, afu yani amekaa kaa tu, yani anaga mbwembwe za magazeti si za wapi, hana.
Ana mambo yake hatari hatari tu hivi.
Anaitwa PDQ, namuelewa Farid Kubanda, yes, ana ngoma yake moja
Unamuelewa tu mchizi hivi nini? Oh, ni Farid Kubanda kumbe. Mtoto mkali kama wewe unamuelewa mwana hip hop. How cool is that?
afu sijazoeana naye hivyo.
Oh.
Yeah, wakati ametoa hii ngoma nilimtumia message nikamwambia kwanza nijifikiria. Nikasema dah, level yake sio yangu, afu nikimtumia message sijui atanijibu sijui atafanyaje yani, but nikasema mimi mkweli lazima nimwambie kitu, kama amefanya kizuri nimwambie ni kizuri. So alivyotoa hii ngoma na video, alitoa ngoma nikaona poa, but ilivyotoka video nikasema kabomoa.
Ukawaka zaidi.
Kabomoa. Nikamwambia bro, yani ngoma yako kali kishenzi. Akanijibu akaniambia oh Malaika. Aliponiambia Malaika nilifurahia kwa sababu kumbe ni mtu ambaye pia anaelewa kazi zangu. Akaniambia oh Malaika, asante sana, nashukuru sana. Endelea kusupport na nini na nini. So nikatokea ile ngoma kuipenda sana na ikawa kwenye playlist yangu karibia mwezi mzima. Ni kitu ambacho nakisikiliza kila siku. Ngoma inaitwa Walk It Off. Yeah, amefanya na jamaa mmoja anaitwa Taz.
Yeah.
Yeah.
So Farid Kubanda feat Q.
Ametisha video yani. Afu nilikuwa siku mwonaga akicheza na mademu. Ila ndani mwana mademu wakali. Nikasema kaka anakaza kumbe anabembea na vitoto nini. Yeah.
Oh yeah, so we get out Fid Q. You're gonna Taz, you already know.
Yeah.
By the way, so good, yeah.
Mhm.
Boys and girls, ladies and gentlemen, bado ngoma moja ya mwisho kwenye show la Kibabe the playlist ya zile list ya ngoma tano ambayo Malaika nakubali na kwa nini. By the way, I gotta give you shout out, big up actually. Hongera sana. Nimeona umepata shavu la I don't know ni mchongo gani, lakini mchongo wa GSM. Big up.
Yeah. Yeah.
Hii ni dili ambalo unakuwa unafanya nini na kwa muda gani?
Deal kama mwaka mmoja nakuwa nawatangazia vitu vyao. So mkwanja wangu unaingia kwenye account kama kawaida.
Brand ambassador.
Yes.
Oh yeah.
Brand ambassador, yeah.
Kwa mwaka mmoja unafanya nao.
Yeah. Mhm.
Okay, I like that.
Yeah.
Na mchongo huu umeupata baada ya kutoka Marekani au kabla ya kwenda Marekani?
Walinipigia before sijaenda, sikuweza ilikuwa natakiwa niende ofisini kwao, sikuweza kwenda kwa sababu ya safari. Kwa hiyo nilivyorudi tena wakawa wamenitafuta. Yeah.
Okay, I like that. Ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho umekifanya.
Mhm. Mhm. Yeah.
Another thing ni moja kati ya step nyingine kubwa ambayo umeifanya.
Yeah.
I know kwamba unafanya kazi na washikaji wanaitwa Urban Production, something like that.
Yes.
Washikaji wa Europe ambao wanasimamia kazi zako kama management ya washikaji.
Mhm. Yeah.
Mchongo ule upataje?
Ah, yeah. Walinitafuta. Actually walinitafuta kipindi ambacho nilikuwa na matatizo sana. Yeah.
Kipindi kile.
Kipindi kile mwezi wa pili ilikuwa.
Hatari sana.
Yeah, wakawa wamenitafuta.
Umevurugwa.
Lakini kubwa, walikuwa wamepanga list ya wasanii watano ambao wanataka wafanye nao kazi. Alikuwepo Vanessa, alikuwepo Diamond, alikuwepo Alikiba pamoja na mimi. I don't know mtu mwingine nafikiri ni Dogo Janja. Lakini baada ya kuja nafikiri kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kati ya wao na watu wengine. Na watu wengine pia nafikiri walikuwa wanajimanage wenyewe, wanajiweza wenyewe. So kwa kipindi ambacho walikuwa wamekuja mimi, ni kwanza walipokuja kwangu ilibidi niangalie offer zao ni gani, alafu na mimi niko wapi. So wanaanza kunichukulia pale kivipi ili kuweza kazi zangu kuweza kufika.
Yeah.
So baada ya kuangalia benefits zao nikaona kwamba zina fit kwangu, nikaingia nao mkataba. So nafikiri nilianza kutangaza toka mwezi wa pili kwamba nina management, lakini kukawa tena kimya kwa sababu unajua Urban ni wazungu, kwa hiyo ukifanya nao kazi inabidi uende taratibu kama jinsi wanavyokwenda.
Yeah. Kuna process. Yeah.
Yes, wanaenda taratibu but sure. Kwa hiyo ikabidi sasa nisubiri. Kuna kipindi mpaka nikasema la, washikaji wamenisahau nini mbona?
Kama wanataka kukufelisha hivi.
Yeah, lakini sasa hivi vitu vimetimia, so viko mwishoni kabisa.
Okay.
Na ndio maana wameanza mpaka wao pia kuanza kutangaza, kuposti na vitu kama hivyo.
So ofisi zao na wenyewe yani washikaji ni huko huko Europe, si ndio?
Europe, yes. Kwa hiyo makazi pia yanahama.
Ah, makazi yanahama.
Yes.
Officially unasepa?
Yeah.
Eh bana, lini unasepa?
Anytime from now.
Hatari sana.
Yeah.
Gamba kama unalibadilisha hivi au gamba lile lile?
Linabadilishwa kidogo kwa sababu as you know Europe pia wanathamini sana muziki yenye Uafrika. Alafu wao target yao kubwa ni kushika dunia, sio kwa ajili ya sehemu fulani tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanyia kazi.
Sintoshangaa nikiona kichwa cha habari kinatoka kinasema Malaika apata mchizi Europe. I won't be surprised for that. Kwenye bio yako ya Instagram umeweka Umeweka sifa zako tatu. Moja umeandika ni singer, nyingine umeandika ni songwriter, ya tatu umeandika ni actress.
Yeah.
Ni movie gani ambayo umeshawahi kuifanya?
Yeah. Mrembo Kikojozi. Nimefanya muda mrefu sana, lakini pia kuna nishazisahau, lakini ziko kama 4 hivi ambazo nimeshafanya. Kubwa ambayo watu wengi wanaifahamu ni Mrembo Kikojozi, kwa sababu mle ndani kuna mimi, Alikiba, Ezekiel, na vilikuwa ni vituko tu. Yeah.
Okay, so hiyo ni moja kati ya movie ambayo umefanya, ndio maana pale kwenye bio yako umeweka kwamba ni actress.
Actress, yeah.
Kwenye simu yako unapenda kutumia app gani zaidi mara kwa mara?
Kuingia Instagram. Yeah.
Zaidi ni Instagram.
Zaidi ni Instagram, kitu gani kingine? Sehemu ya muziki, kusikiza muziki. Napenda kurokochoa nini tena?
Korokochoa.
Yeah. Ni hapo tu, yani huwa nachezaga sana hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Jina la Malaika ni jina lako halisi kabisa hili?
Naitwa Diana Malaika Xavier Clavel.
Oh yeah. So kaichukua ukaiweka pale.
Ndio majina yangu. Yeah.
Oh yeah, ambayo ina maana ya angel, sio? I like that. Pesa zako unapenda kutumia zaidi kwenye nini?
Sipo sana kwenye, niko zaidi kuwekeza. Kuwekeza sana. Yeah, ukija kuangalia na mashamba, Mlandizi, shamba moja kubwa kama eka 3, then Kigamboni na Bagamoyo.
Oh yeah.
Yeah, zaidi nimewekeza kwenye vitu hivyo.
I like that. Kwa nini umebadilisha jina lako Instagram kutoka ile ya kwanza mpaka sasa hivi kutumia The Queen Malaika?
Yeah, ni kitu ambacho pia iliweza kukaa kwenye management, kwa sababu tunafanyaga zile phone call meeting, kwa hiyo huwaga tunaongea sana, lakini baada ya kuweza kuangalia Malaika peke yake haijitoshelezi ya mimi kuendelea kusonga mbele kwa nje, kwa sababu ukifungua Malaika unampata Malaika aloimba ile Malaika si nini, wanakuja malaika malaika wengi mpaka uje kunipata mimi, na kwa sababu pia application yangu, I mean nani yangu ilikuwa haijabustiwa, ni ngumu, kwa hiyo inakuwa kama niko chini chini kidogo. Kwa hiyo the best option ambayo ilikuwepo ni kwa sababu ni lazima tuongeze kitu mbele ili kazi zangu ziwe sasa zinaonekana za kwanza.
Oh yes, I like that.
Yeah.
So right about now Malaika, kabla hujaenda kumaliza ngoma ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist, ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, then tofauti kati ya sawa.
Yeah.
You ready go? Let's do this.
I hate it.
Ni yes, no, ndio au hapana.
Okay.
Ulidate na DMK Marekani?
No.
Ulikweli uliwekwa ndani na Jimama?
No.
Ni kweli ulitoka na Chege?
No.
Ni kweli unatoka na Timbulo?
No.
Ulishawahi kudate na Mason Selector?
No.
Una date na Timbulo? Ulishawahi kudate na Mason Selector?
No. No.
Unatoka na Timbulo?
No.
Ulishawahi kudate na Mason Selector?
No.
Marekani uliwekwa na DMK?
Kuwa naye aje? Kuwa naye
Yes, no. Ulishawahi kudate na DMK Marekani?
No.
Aha. Ni kweli zile show zote za Marekani hujalipwa hata 100?
No.
Okay, tofauti kati ya Adele na Beyonce. Tofauti kati ya Adele na Beyonce.
Beyonce ni stage performer na ni singer pia. Beyonce, I mean, Beyonce ni stage performer na ni singer, lakini Adele ni mtu ambaye ni singer peke yake.
Rihanna na Rita Ora.
Rihanna ni mchangamshaji. Yani unaweza kumlinganisha kama Shilole wa hapa Bongo. And then Rita, sijai kumfuatiliaga.
Nicki Minaj na Remy Ma.
Nicki mkali, yani niko vizuri. I don't know. Huyo mwingine sijai pia kumfuatilia.
Aha. Jay-Z na Diddy.
Jay-Z.
Yeah.
Jay-Z, napenda lifestyle yake, napenda muziki yake pia. The way anajiweka.
Diddy. Tofauti kati ya Diddy na Jay-Z.
Show off. Yeah.
Diddy show off, eh? Malaika na Lulu Diva.
Lulu Diva. I don't know, sijawahi kukaa naye karibu hivi. Sijawahi kukaa naye karibu, simjui. I mean, simjui, siwezi kujua ana tabia gani, tofauti yangu na kwake. Labda wewe unaweza ukatofautisha.
Ukiangalia no, wewe ndio utakonitofautishie. Ukiangalia ile series ya Empire, unadhani ile character ya Cookie ingemfaa Malaika?
No.
Okay, right about now unamaliza ngoma gani ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Okay, ngoma yangu mimi mwenyewe inaitwa Rarua. Imekuwa ni wimbo wa taifa sasa. Na hiyo, yes, naipenda kwa sababu imenikuza kimuziki na imenifanya watu wanikubali zaidi uwezo wangu, na pia imeniletea income pia tofauti na ngoma zingine.
Unawararua, eh? Oh yeah.
Zaidi ni ngoma ambayo imenisimamisha kuwa Malaika.
Okay.
Yeah.
So Rarua, sawa.
Yes.
Cha mwisho ambacho ungependa kuachana washikaji wanaokusikiza right now?
Nawapenda wote. Yani whether unaniongelea vibaya, unaniongelea vizuri, unapenda muziki wangu, upende muziki wangu, mimi nakupenda tu yani. Zaidi ukae ukijua ndo ngoma imepaa yani. So tegemea vitu vingi zaidi.
Okay.
Yeah. Mambo vipi? Mimi naitwa Malaika, kwa sasa hivi wananiita The Queen Malaika. Nilikuwa ndani ya Times FM katika kipindi cha The Playlist na kipindi kilikuwa poa sana. Kuna tofauti kubwa sana ya miaka iliyopita na kipindi ambacho nimekuja kufanya leo pamoja naye. Vitu vingi nimeenjoy show, maswali yalikuwa mazuri ya kibabe sana na ikanifanya kwamba saa ingine nakosa confidence kidogo, la kama jinsi unavyojua mwanzoni nilishia kufanyaga kipindi hiki hapa, lakini naweza kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa sana hapo mwanzo na sasa hivi. Nachoweza kusema tu kwamba watu wameweza kupata vitu vingi sana ambavyo nilikuwa navyo moyoni, nimeweza kuviongea. Maswali Ommy alikuwa amejipanga zaidi. Kuna tofauti ya kipindi cha nyuma cha ambacho nilikuwa nimefanya cha The Playlist na sasa hivi kipindi kimekuwa hot sana. Ommy amefanya kitu ambacho I say haijawahi tokea, na zaidi naweza kutakia wewe kuweza kunifuatilia katika Instagram yangu kuweza kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea mbele yangu. Kama jinsi unavyojua, mwanzoni Malaika hakuwaga na management, lakini sasa hivi niko ndani ya management na uweze kufuatilia mengi kunipitia kwenye Instagram yangu The Queen Malaika. Yep, tegemea mengi zaidi. Kipindi kilikuwa poa, The Playlist number 1.
The Playlist.